Kutokana na tabia za wanaume, lakini mimi nimemkimbia mwanamke. DSTV, niko DSTV. Sasa utaniambia nini bro? Unafanya kazi DSTV, unajutaje? Katika maisha ya Kiafrika imezoeleka wanawake wanawakimbia wanaume.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview. Niko na mwamba kabisa anaitwa Almasi, mmoja kati ya watu ambao wanafanya tamthilia mbalimbali hapa Bongo Tanzania. Lakini tumeona leo tuzungumze naye mambo mengi kuhusiana na tamthilia ya DOSARI. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unyama ni mwingi
Unyama ni mwingi kama unavyoona.
hadi unamwagika yani.
Hatari sana.
Noma sana. Ni mzee fulani hivi lakini mnyamwezi sana.
Yeah, sure. Haya ni makuzi bro ambayo mimi nimetoka nayo kwenye familia. Mimi mtoto wa mshua unajua.
Una maana gani?
Mimi mtoto wa kota. Au bado nataka tafsiri?
Kota, Jamali, Almasi.
Unajua iko hivi, long time wakati sisi tunakuwa, watoto wa maofisa wa serikali walikuwa wanakaa kwenye kota. Maofisa wa serikali walikuwa wanakaa kwenye nyumba za serikali zinaitwa kota. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukiingia Uswahilini tunaonekana watoto wa kishua. Watoto wa Uswahilini inabidi wafyate wakituona. Kwa hiyo sisi tumekulia kwenye mapenzi makuzi fulani, na ndo watu wa kwanza kuwa na TV na nini na vitu kama hivyo.
Ni kile MTV ya Chogo.
Chogo na hizo chogo zenyewe mzee kuwa nayo issue.
Sio poa.
So poa. Kwa hiyo hivyo yani hizi swaga ambazo watu wanaona nazo wanafikiri labda mimi na copy. Mimi nimekuja nazo kutoka nyumbani nikiwa kijana mdogo, primary mpaka sekondari. I was a star.
Noma sana.
Noma.
Bana, sasa hivi tamthilia ambayo inazungumzwa sana na kutazamwa kwa sana na watu mbalimbali maeneo mbalimbali inaitwa DOSARI. Na wewe umehusika mule. Ilikuwaje mchongo kufikia wewe kwanza na kushiriki kwenye hiyo tamthilia, na mule umeshiriki kama nani?
Mimi huu mchongo kunifikia ni Mungu tu, kusema la kweli ni Mungu. Producer na director walinipendekeza na wakanifuata nyumbani, huwezi kuamini. Nilikuwa sina kazi mkononi, lakini mimi na restrictions zangu kushiriki katika kazi. Kwanza nataka kujua storyline imekaaje, kama itanibeba au itaniua, lakini pia nataka kujua nani ni director. Umeelewa eh? Na nazingatia sana hayo mambo. Kwa hiyo nilivyopewa story nikaona kama design nimeandikwa yani. Kwa hiyo nikaona naweza nikapeleka message ya mwandishi kwa watu waliokusudiwa, kwa maana walaji wa kazi zetu. So baadaye hatua ya pili ikawa ni kama jamaa wanaweza kuifikia ofa yangu, wakawa wameifikia, nikaona sina choice zaidi ya kushiriki.
Na humo ndani umeshiriki kama nani, na umeonaje utofauti wa tamthilia nyingine ambazo ushawahi kushiriki na hii ya DOSARI?
Humu nimeshiriki kama Mr. Amari, tajiri mmoja mwenye migodi ya dhahabu, mwenye kampuni tanzu, lakini pia mtu aliyekuwa na familia kwa maana ya mke na mtoto. Lakini baadaye nikakutana na binti ambaye alinikamata kimapenzi ambaye ni Queen, mpaka nikamtelekeza mke wangu Nuru. Ikaleta mtafaruku mkubwa ambapo Queen mimi nilidhani kwamba alikuwa ameingia kwenye mahusiano na mimi kwa sababu za kimapenzi, lakini kumbe na yeye alikuwa na target zake na ambazo zimeanza kuonekana kwa watu wanaofuatilia series ya DOSARI. Umeona kabisa anafanya mikakati na baadhi ya wafanyakazi ambao kwenye kampuni yangu akiwepo Apollo kuhakikisha kwamba wananipoteza ili waweze kuichukua kampuni. Lakini bodi ya wakurugenzi ikaja juu kwamba haiwezekani achukue kampuni wakati mimi naugua. Na lakini kadiri siku zinavyokwenda, Queen anaonekana kuingia katika mapenzi ya kweli na mimi. Unaona kuna kipindi Apollo anamshawishi kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kuniteketeza kwa sababu naumwa sijitambui. Lakini Queen anasita, anasema hapana, kwamba akifikiria huyu jamaa kishanifanyia mambo makubwa, nimetokea kusikojulikana, leo mimi naitwa Queen, ni mtu mkubwa, na kwa nini nimuue huyu mtu? Kwa hiyo hivyo Queen anaingia na kutoka. Lakini ni tamthilia ambayo imejaa visa vingi, usaliti, udanganyifu mwingi, visasi na mambo mengi kama hayo. Kwa ujumla tumeleta maisha ya kijamii katika TV yako Sebleni.
Kwenye tamthilia hii ya DOSARI, ukiachana na tamthilia nyingine na movie nyingine ambazo ushawahi kuzicheza, hii umeonyesha kiwango cha namna gani kwa wale ambao wanakufuatilia kwenye series tofauti tofauti?
Kwa maelezo ya mashabiki zangu nimeua sana. Watu wanaenjoy sana kuniona kwenye screen zao kubwa. Na nimevishwa, kusema ukweli lazima nikiri, producer amenivisha, Na hiyo imeongeza ubora wangu pia. Lakini pia unapokuja swala la performance unajuaga sina kazi mbovu. Kwa hiyo watu wanaendelea kuenjoy kuniona kama Mr. Amari kwenye hii series kali kabisa ambayo sasa hivi ni talk of the town. Katika series zinazoongelewa iko kila nyumba inaongelewa.
Moyo wako unasemaje kwenye tamthilia hii kwa Queen ambaye ushaingia naye kwenye mahaba mazito na nini, kwa upande wako kwenye moyo unasemaje ndani ya tamthilia? Lakini
Nilitaka niulize kivipi? Kwenye tamthilia kusema kweli mimi nimefika kwa Queen, nimefika, unaelewa eh? Kumbuka mimi ni mtu mzima, Queen yule ni mtoto mdogo. Na mtu mzima anapokutana na mapenzi ya mtoto mdogo anakuwa amekolea. Mimi nimekolea. Na ndio maana Queen anapata huduma zote ambazo Queen kama Queen anatakiwa kuzipata kutoka kwa King. Kwa kweli ni demo ambayo mimi nimempenda sana na ndio maana nimempa mamlaka makubwa katika kampuni yangu. Lakini kwa bahati mbaya ya jinsi unavyojua mambo ya mapenzi, binti ameingia tamaa, sasa anaitaka kampuni, sio mimi tena. Yeah.
hii inapeleka ujumbe kiasi gani kwenye jamii ambayo inatazama hii tamthilia kwa namna moja au nyingine, tamthilia ya Dosari?
Unajua sisi kama wasanii tuna kazi moja. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna entertain, lakini pia tunafundisha na kuonya na kuwakumbusha watu katika jamii kwamba njia unayokwenda sio njia sahihi. Kwa hiyo hii tamthilia itakwenda kurekebisha nyumba nyingi, itakwenda kulinganisha makampuni mengi katika masuala mazima yanayohusiana na management, kwamba usichanganye mapenzi na mambo ya kazi. Mimi nimeelewa penzi la Queen mpaka nikamuingiza kwenye kampuni, matokeo yake ndo hayo ambayo yanatokea sasa hivi. Kwa hiyo tunawafundisha watu wengi, tumeingia karibu kila nyumba ya mkazi wa Tanzania na East Africa kwa ujumla, tumeingia kila nyumba kuhakikisha kwamba tunatoa somo, tunaonya, tunafundisha na tuna entertain at the same time.
Unajua kila mtu ana kitu anachokipenda. Inawezekana wasanii mpo wengi sana kwenye tamthilia hii ya Dosari, lakini wewe kuna wale ambao unasema hawa jamaa wameua sana kwenye hii tamthilia, wanakuvutia zaidi ni nani na nani?
Nina watu wawili. Of course haina maana kwamba watu wengine hawajafanya vizuri, na kwa kuwa siwezi kuwataja wote, lakini mke wangu Queen, ana uwezo mkubwa sana. Yule mtoto mimi nilikuwa simjui. Nimeshangaa alivyokuja kwenye project, naona watu kama anamchukulia kama star. Ya, mimi nilikuwa sifuatilii Uba. Kwa hiyo nilimuona kwa mara ya kwanza wakati nimepangwa naye nacheza naye. Nikaona huyu mtoto mbona anipa upinzani, huyu ni nani? Baadaye kuulizia nikaambiwa huyu ni Doris wa kwenye Uba. Ikabidi nirudi kwenye Uba kumwangalia. Nikagundua ni mtu ana talent ya ajabu sana. Yaani ana uwezo mkubwa mno na naiona kesho yake. Naiona kesho yule mtoto. Ana uwezo mkubwa, anabadilika, ameielewa karakta yake, ameingia ndani, anaishi kwenye karakta ya Queen. Lakini mtu mwingine ni Kenzo, jamaa mmoja ambaye amecheza kama jambazi. Jamaa anajua na amekaa kwenye karakta yake. Mimi nampenda kwa kweli. Yeah, wako wengi lakini ni wataja hao wawili.
Na tamthilia hii ya Dosari inaonekana kwenye kingamuzi gani na channel namba ngapi?
Inaonekana katika DSTV Maisha Magic Bongo channel 160 kila siku ya Jumapili saa 3 usiku na Jumamosi saa 3 usiku.
Tukitoka kwenye tamthilia, kwenye maisha ya kawaida, una mke, una watoto, yani kwa maana una familia?
Yes, nilikuwa na mke, lakini sasa hivi unaongea na mtu ambaye yuko single na nina watoto watatu wazuri sana, Dickson, Brenda pamoja na Belinda.
Kilitokea nini mpaka mke akawa pembeni, umebaki na watoto
Katika maisha ya Kiafrika imezoeleka wanawake wanawakimbia wanaume kutokana na tabia za wanaume, lakini mimi nimemkimbia mwanamke. Kwa sababu gani hii sasa tuachie wenyewe.
ndani kabisa?
Mambo ya ndani kabisa. Mimi nimeamua kukimbia kutafuta furaha na kutafuta amani ya moyo wangu, lakini nataka niishi zaidi.
Kwa hiyo Mr. Almasi, umemkimbia mwanamke wako.
Ndio nimemkimbia.
Hujawahi kujuta kumkimbia mkeo?
Hapana, ninamshukuru sana Mungu kwa sababu baada ya kutoka pale nimekuja kugundua ningeendelea kuwepo pale labda ningeshapoteza maisha. Labda pia nisingefanikiwa kama ambavyo nafanikiwa sasa hivi, kwa sababu nina miezi miwili tu, lakini naona milango inafunguka. DSTV, niko DSTV. Sasa utaniambia nini bro? Unafanya kazi DSTV, unajutaje? Kwa mimi namshukuru Mungu. Mimi nilishindwa tu kuendelea na huyo mtu wangu kutokana na mambo ambayo alikuwa ananifanyia na hataki kuondoka. Nikaona kwa watu wengine labda angeondoka na shingo yake au wangefanya madhara mengine yote, labda angeishia jela, lakini mimi nikasema hapana. Kwa mfano juzi nilikuwa nasikiza taarifa habari, kuna mtu ana miaka amezaliwa mwaka 73, ni mtu mzima, ni mtu ambaye tunakaribiana kwa umri, amejinyonga kwa sababu ya mke wake. Kwa kesi kama hizi ziko nyingi kwenye society, na sisi wanaume huwa hatueleze habari zetu.
Mambo ambayo tunafanyiwa na wake zetu. Wanawake ndo wanapiga sana kelele kwamba wananyanyasika kwenye ndoa. Sisi hatupigi kelele. Kwa hiyo mimi nikaona kuliko nijidhuru au nimdhuru, wacha niwe salama. Nimeamua kuwa kwenye safe side kwa kukimbia kwa na maisha yangu na watoto wangu.
Sawa, tumeona kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima akiwa amepandisha picha ya clip video ya dada ambaye alikuwa anaonekana na nyoka, na akasema kwamba yeye anaishi na nyoka, anampa pesa nyoka, mpenzi wake nyoka. Na dada yule karudi kwa kwenda kukiri kwamba alichokuwa anakifanya sio, akawa anasema ni usanii. Kama wasanii, mnaizungumziaje wasanii ambao wanakwenda kupotosha jamii kwa namna moja au nyingine na kuvunja wale watu ambao wanakuwa ni watu wa kupambana ili kupata chochote kitu kwa kutumia nguvu, lakini wanategemea sasa kwenye mambo ya kisanii sanii, kwa maana kama ya ushirikina na vitu kama hivyo?
Nijibu katika staili mbili. Kwanza ni mlaani sana huyo binti, nimemwona akifanyiwa interview na kufananisha uchafu aliokuwa anaufanya na kazi ya sanaa. Sanaa bro ni profession, ni career kama career zingine. Mimi huwa nachukizwa sana mtu anaposema unakuwa kama msanii, yani msanii amekuwa kama mtu wa hovyo. Ni kutokana na society yetu jinsi inavyochukulia sanaa. Lakini ukienda duniani, kwa maana Nollywood, Hollywood na maeneo mengine ya dunia, msanii ni mtu anaheshimika kuliko hata mwanasiasa. Kwa sababu msanii ndo mwenye ushawishi na mwenye uwezo wa kuwaleta watu pamoja ili wamsikilize mwanasiasa. Ni mtu pekee mwenye power ya kuwakusanya watu, sababu sisi unajua tuna mashabiki ambao wanatufuatilia, wanatupenda na wanaamini katika message ambazo tunawapelekea. Kwa hiyo mtu anapomfananisha mtu wa hovyo na msanii ni kama anatusi kiwanda kizima cha sanaa. Kwa hiyo huyo binti mimi mwenyewe namlaani kuleta mambo yake ya kishirikina na kusema nilikuwa nafanya sanaa kama wasanii wengine. Sisi hatuna mambo ya kishenzi kama hayo. Sisi tunafundisha, tunaonya na kuburudisha. Kwa hivyo nalaani kabisa mambo ambayo binti amefanya. Kwanza mimi siamini katika ushirikina. Kwa hiyo namuona kama mtu mmoja wa hovyo tu.
Kuna mzungumziaje Mheshimiwa Waziri kwa maana Dorothy Gwajima kwa kazi zake anazozifanya na kuendelea kukemea kwa namna moja au nyingine vitu vya hovyo vya namna hiyo?
Kwa kweli waziri nimeona clip yake moja bungeni akikemea swala la ushoga kwa sauti. Unajua sasa hivi kwa dunia tunaoishi, dunia ya teknolojia, kukemea ile swala inataka ujasiri wa kipekee sana. Ujasiri wa kipekee kwa sababu watu washajichanganya kwenye society. Na kwa sababu inasemekana wanawezeshwa pia na mashirika makubwa ya kidunia. Kwa hiyo kumkemea au kukemea hii jamii inabidi uwe na moyo wa kiwenda wazimu. Kwa hiyo mimi namsifu sana waziri wetu na natamani mawaziri wengine wamwige huyu mama, kwa sababu kuna mambo ambayo kwa kweli kwa mila na desturi za mtu mweusi ni matusi makubwa kubariki mambo ambayo yanaendelea katika society sasa hivi. Kwa sababu swala la ushoga ni ushenzi, ni ushetani ambao umepitiliza bro. Kwa msimamo wangu mimi naungana na yule mama Gwajima. Yeah.
Bana, turudi pale kwenye tamthilia yetu ambayo inafanya vizuri DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo. Ni kitu gani ambacho watazamaji bado hawakijui zaidi kinakwenda kutokea kwenye tamthilia hii, na unailinganisha na tamthilia gani hapa Bongo?
Hii itasababisha chuki kati ya mimi na baadhi ya watu, lakini mimi ni mtu mkweli. Watu wananijua, walionizunguka kwenye industry wananijua. Mimi ni mtu wa black and white. Series hii sasa hivi kwa series zinazoendelea huwezi kufananisha na series nyingine yote.
Kwa nini?
Kwa sababu moja kubwa. Kwanza, storyline ni kali, imezungumzia maisha ya society ambayo sisi tupo. Sawa? Haya maisha ambayo sisi tunacheza kwenye dosari yako karibu kila nyumba. Katika nyumba kumi kumi zile za wajumbe wa nyumba kumi kumi, unaweza kukuta nyumba mbili kuna watu wanaishi maisha kama haya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tunafundisha, tunaonya, lakini tuna entertain. Hiyo moja. Lakini pia watu tunatembea kwenye script. Story nyingi unazozijua na tamthilia nyingi unazoziona, unazozifuatilia wewe. Watu wanacheza ile wanaita falaguzi. Yaani hakuna script. Unaambiwa unakumbuka jana ulipoishia, mwenzio aliishia hapa. Kwa hiyo sasa mchambe.
Ujanja ujanja.
Na kuaminia hujai kuniangusha mchambe. Kwa hiyo watu wanaongea maneno yao kutoka kwenye vichwa vyao. Si oya, si tuko professional bro. Ni script. Yaani ukiona maneno tunayoongea kwenye dosari, it's all about script. Hakuna mtu anatoka nje ya script. Ukitoka unarudishwa, unaambiwa oya, sema maneno yako ambayo yako kwenye karatasi. Kwa hiyo ukimwona msanii ana deliver message ya mwandishi kupitia script na watu wakaenjoy na watu wakapata mafunzo, muogope sana msanii.
Unaizungumziaje DSTV kupokea tamthilia hii na kuanza kuionyesha kwenye kingamuzi chao?
Mimi binafsi kusema kweli ni washukuru sana DSTV kwa sababu kuonekana DSTV ni kuonekana sehemu kubwa ya dunia.
Watu watatuona, tutapata mikataba mingine mikubwa tu. Mimi sasa hivi ninavyoongea na wewe na mkataba mwingine Kenya.
Siniambie.
I'm telling you bro, niliwahi kuchukuliwa mkataba wa kwanza Kenya, nikaenda kufanya nia na nikaua, na safari hii tena nimechekiwa na producer mwingine mpya ambaye hata simjui. Kwa hiyo ninaondoka wiki hii kwenda Kenya. Kwa hiyo DSTV wanatuuza na inatuongezea sisi maokoto, tunamudu familia zetu na sisi tuna shine mjini. Kwa hiyo imetufungulia dunia.
Unawaambiaje wale labda ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV na majumbani kwao hawana visimbuzi vya DSTV, na kama tunavyofahamu kwamba tamthilia hii inaruka kwenye kingamuzi cha DSTV.
Mtanzania popote ulipo au mwana East Africa popote ulipo, kama huna kisimbuzi cha DSTV unatembea nyuma ya dunia. Yaani dunia iko mbele alafu wewe unapita nyuma yake. Kwa hiyo vitu vingi unapishana navyo. Yaani kama ni mpira unakupita ubavuni kama wewe ni goalkeeper. Kwa hiyo unatakiwa tu uwe na kisimbuzi cha DSTV ili uweze kuenjoy channel ya Maisha Magic Bongo channel 160 kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 za usiku, uweze kukutana na waigizaji ambao ni very professional. Kitu kingine ambacho watu wakijui kwenye series zingine ambazo wewe unazijua, mimi sitaki kuzitaja, wako mastaa watupu kuanzia miaka 30 iliyopita, watu ambao wako kwenye TV miaka yote hiyo,
Yaani kila movie yupo,
kila wapo, umeelewa?
kila tamthilia.
Alafu wamepoteza testi kwa mashabiki. Unajua mshabiki ni kama mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu wa kawaida ukimlisha chakula chochote kizuri anachokipenda kila siku atakitamkinai, atataka chakula tena kingine kipya chenye testi tofauti. Sasa kwenye hii series ya DOSARI kuna ma upcoming bro ambao hujawahi kuona kokote na wameua kinoma. Ni watu wenye uwezo, ni maperformer, ni watu wenye talent ndio ambao mastaa ni kama wawili tu. Kwenye hii series mastaa kama wawili tu, kama tutazidi labda watatu. Lakini watu wote ni upcoming, watu ambao wamecheza kazi chache lakini ambazo zilikuwa hazijatoka. Sasa hivi ndo watu ambao tumewaleta kupitia DOSARI. Kwa hiyo watu wanakutana na testi mpya ambao hawajawahi kui experience.
Noma sana. Ebane, DOSARI imebeba vitu vingi, lakini pia ina ujumbe mzito, inafundisha jamii. Maisha humo ndani ni noma sana unaambiwa, lakini jinsi ambavyo wametumia zile location na ubora wa picha ambazo zimepigwa nazo za kiwango cha juu sana, wanasema standard gauge, au sema kiwango cha standard gauge kwa namna moja au nyingine. Hebu niambie mapito yako ya maisha yako kwa dakika mbili tu.
Mimi maisha yangu na mapito yangu yalikuwa ni magumu. Unajua mimi nilikuwa mtoto wa mjini. Mimi ni mtoto wa mjini ambaye nimefanya hustling zote, nimejaribu kuzamia meli zama hizo. Ujanja ulikuwa ni kuzamia meli, ku store away tulikuwa tunaita. Na ujanja zama zetu ulikuwa ni kwenda South Africa. Kwa mimi mara nyingi nimeishia Zambia, nimeishia Malawi. Kwa hiyo mimi nimetembea tembea katika baadhi ya nchi za Afrika kwa sababu ya kutaka kuondoka nchini. Na kipindi kile sio rahisi kuwa na passport mtu wa kawaida. Passport walikuwa nazo ma diplomats. Labda mtu umepata scholarship au ni mtumishi wa serikali, unakwenda labda kufanya, unakwenda kikazi nje ya nchi. Wakati wa Mwalimu Nyerere ilikuwa passport ilikuwa sio kitu ambacho mtu unaweza kumiliki. Kwa hiyo mimi nilifanikiwa kumiliki passport mpaka nilikuwa namshangaza babangu. Sababu mimi nimeishia form 4 tu bro. Watu wengi wanajua mimi ni msomi sana. Sema mimi nimeishia form 4, elimu yangu ni O level, lakini vitu ninavyofanya ni vikubwa sana hasa kupitia sanaa. Na kabla sijaingia kwenye sanaa nimekuwa hotelier by profession. Nimesomea na nilikuwa manager wa hoteli katika mikoa kadhaa, Dodoma, Iringa, Mbeya na Dar es Salaam. Nimekuwa manager katika mahoteli mbalimbali. So mimi nilikuwa natamani sana kuwa baharia. Maisha yangu ilikuwa ni ubaharia, nashinda baharini pale kutaka kuzamia meli. Ilivyoshindikana nikawa nachukua malori kuondoka na hivyo, yani vitu kama hivyo.
Tali sana. Na inasemekana kwamba kipindi hicho wakati unajitafuta unataka kwenda South Africa, uliuza TV ya nyumbani kwenu.
Sijawahi kuuza TV ya nyumbani kwetu, ila mimi niliuza baadhi ya nguo zangu. Sababu mimi nilikuwa napiga pamba toka zamani. Mimi nilikuwa mjanja sana.
Nanyuka.
Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wanaowavaa jinsi wa kwanza, kwa sababu zamani kuvaa jinsi bro, labda uwe na ndugu yako yuko mtoni au yuko wapi, yuko nje ya nchi, amekuja na jinsi kakuachia. Kwa hiyo jinsi, wavaaji wa jinsi tulikuwa wachache sana na Travolta. Mimi ndio nilikuwa pigo zangu Travolta jeans. Pensi ya Travolta, sugar, yani sugar pensi hii hapa, alafu nimepiga Travolta. Kwa hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapiga pamba toka zama hizo. I was smart during my childish, yeah, hivyo yani.
Neno lako la mwisho kabisa, Mr. Almas.
Neno langu la mwisho, watu wote wa East Africa waigeukie Maisha Magic Bongo Channel 160, wasipishane na hii burudani inayotokana na waigizaji ambao ni wageni lakini wanafanya mambo makubwa kupitia tamthilia pendwa ya DOSARI.
Fanya ufanyavyo bwana, mrudie mkeo.
Au ni maneno yako, lakini ungekutana na niliyokutana nayo ungeondoka na shingo yake, au kama sio kuondoka na shingo yake bro, labda sasa hivi haupo. Lakini mimi ni jasiri. Sometime unaambiwa ukipambana na mtu ambaye unaona anakuzidi nguvu, silaha ya mwisho ni kukimbia.
Kwa ulikimbia.
Nimekimbia.
Mwamba huyu hapa amekimbia kutoka kwenye maisha yake yeye na mkewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.